Lakini ndugu zangu, hapa karibuni tulikuwa na ziara za viongozi. Mnafahamu wanapokuja viongozi wa chama, amekuja katibu mkuu, amekuja Chongolo mara mbili, amekuja katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi, lakini amekuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Wananchi walijitokeza kwa wingi, ni kwa sababu taarifa hizo mlizipeleka ninyi na mkawaonyesha umuhimu wa kuja kushiriki kwenye ziara za viongozi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Lakini Chama cha Mapinduzi mara nyingi tumekuwa na matukio mengi, hasa matukio ya kuweza kujiimarisha. Hapa tulikuja na zoezi la kumi za moto, amesema katibu wetu wa wilaya hapa, watu kujisajili ili tuweze kujua tuna wanachama wangapi. Ndani ya siku 10 tulipata wanachama wasiopungua 33,000. Pigeni makofi mengi. Kama wenzetu wa Manyoni walipata zawadi, nadhani walikuwa kama 40,000. Walikuwa 40,000 wakapata zawadi ya kitaifa. Sisi tulikuwa 33,000. Ndani ya siku 10 tu. Kazi hii mlifanya ninyi mkishirikiana na Chama cha Mapinduzi. Na mimi katika tafakari yangu nikasema kuna haja tukutane, walau tupate hii fursa ya kuwapongeza na kuwashukuru kwa mshikamano wenu ambao mnauonyesha ndani ya chama na nje ya chama. Mungu awabariki sana. Lakini hapa tumemaliza daftari la kudumu na lenyewe halikuwa zoezi jepesi. Mpaka tunamaliza tarehe 1, kila mahali tulikotembea ulitengenezwa uratibu na chama. Mlituona tumegawanyika, mimi nilikuwa Nyamikumi, kila mtu alienda kwenye kata yake. Tumesimamia, wananchi wamejitokeza kwa wingi na kwa sababu ya usimamizi wenu. Mungu awabariki sana. Ndugu mwenyekiti, mgeni wetu rasmi amesema maneno mazito na sisi tumeridhia akaendelea na majukumu mengine, na yeye angeweza kusema bwana mheshimiwa, naomba uendelee, lakini akaona wacha afike atoe ujumbe wa serikali. Kila mmoja wetu ameusikiliza, na mimi nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wetu wa wilaya kwa hotuba nzuri, hotuba ambayo inaweza kujenga na inatupa moyo wa kuendelea kufanya kazi. Lakini yako mambo yamefanyika hivi tunavyozungumza ndani ya jimbo la Singida mjini, tumepokea miradi mingi kwa ujumla wake, na mimi napenda niwaambie yote thamani ya miradi iliyokuja haipungui bilioni 128. Yeye makofi mengi. Hapa karibuni, mnajua miradi mingi hasa kwenye changamoto ya afya. Sisi mpaka tunaingia madarakani hatukuwa hata na hospitali ya wilaya. Tumepambana, leo tunayo hospitali yetu manispaa, pale ambapo ilikuwa jengo, ilikuwa hospitali ya mkoa, leo tuna hospitali ya manispaa. Hiyo kazi tumeifanya pamoja, na mimi nikaona kuna haja tukutane, tupongezane. Na wala hatukuishia hapo, tumekuwa na vituo vya afya. Tuna kituo cha afya cha Unyango, tuna kituo cha afya cha Mtipa, tuna Mwacha, tuna pigeni makofi mengi. Na hapa amesema mkuu wa wilaya kuhusu swala la dawa na vifaa tiba, tumepokea zaidi ya asilimia 95. Kazi hiyo yote imeibua ninyi na mimi, kazi yangu na waheshimiwa madiwani, tumefanya kazi ya kuhakikisha utekelezaji unafanyika vizuri.